Ndani ya Survivor Series tuko naye Hamisa Ibrahim ndani ya studio zetu, na tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na maswala ya gender based violence na ni dhulma hizi za kijinsia. Hamisa Ibrahim amepitia maswala haya, tuko naye ndani ya studio hapa. Hamisa, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio Maisha asubuhi ya leo.
Asante.
Labda tuanze tu Hamisa na story ya kwako, tunataka kuisikia na ilikuwaje kuwaje mpaka yakafikia hapa yalipofika Hamisa. Na pole sana Hamisa kwa yale yote ambayo yamekuwa yakikukumba.
Sawa, nashukuru. Ilikuwa 2020, nilikuwa nafanya kazi kwa Msudanese.
No.
Ikawa nimepatana na huyu kijana, ikawa amenitongoza, akaniambia ananipenda, nataka kuwa baba watoto wangu. Mi naye nikakubali juu baba mtoto wangu mdogo wa kwanza aliniweka na mimba, aliniacha na mimba, akakimbia. Ikawa mi nimelea mtoto wangu peke yangu. Ikawa sasa yeye akakuja akanitongoza, mi naye nikakubali. Akasema sawa, kama unataka kuwa baba mtoto wangu haina shida, kwa miezi 6. Sikujua kenye itakuja kutokelezea. Akanipenda, nikampenda. Mimi ndo nilikuwa kila kitu kwa nyumba, namsaidia na kazi, namnunulia kila kitu yenye ambayo anaitaka.
Hapo mko wapi Hamisa?
So tuko Kibera, ya kuna kwake, mimi niko na kwangu.
Oh, Kibera. Mhm.
So nimetoka kazini napumzika kwa kiti.
Mhm. Ndio.
Akanikujia
Kwa kusema unamnunulia kila kitu ambacho anataka, unamaanisha nini Hamisa?
kama nguo, viatu, chakula,
Mkipatana yeye hakuwa na kibarua.
ya hakuwa nayo.
Mhm.
Akinieleza shida zake, mimi pia namsaidia.
Mm.
So mi kutoka kazini napumzika, akanikujia nyumbani na bagi yake ya mogoka, akaniambia wewe, kenye iko mimi nataka ukuje kwangu tusherekee mwaka mpya. Nikamwambia sawa, haina shida. Mwanzo roho yangu ilikuwa imekataa. Nikasema jioni mtu wangu, sawa, mimi nitafanya nini, nitakuja.
Yeye pia anaishi Kibera.
Yeye pia anaishi Kibera yeye.
Mhm.
But si mbali sana na kwangu.
Mhm.
Mimi nikamaliza kazi zangu kwa nyumba hapo, nikawacha mtoto wangu na kuna sister wangu mdogo. Nikaenda. Akaniambia by saa 6 ikifika tutasherehekea naye mwaka mpya. So sikujua kama itakuja ku happen kitu kaa hiyo. Akaingia ndani ya nyumba, ikawa anataka kunitumia na nyuma. Mimi nilikataa. Kukataa. Nilikuwa nimeweka maji ya ugali, nimepika mayai. Nikamwambia baby, kama utakula, kama utatema mugo kako saizi, nikupikia ugali. Akakataa, akasema hataki ugali, akaanza kubishana na mimi. Akachukua hiyo stove, akaipiga teke. Hiyo mafuta teke ikanimwagikia, na akachukua kibiriti akaniashia kwa mwili. Nilichomeka. Hii ndo alama yenye aliniachia, zawadi ambayo aliniachia kwa maisha yangu. Maisha yangu ikawa imerudi nyuma. Hakuna mtu mwenye ananisaidia. Maisha imekuwa kwangu ngumu sana. Lakini nitashukuru tu Mungu mahali Mungu amenitoa. Nitamrudishia shukrani juu mimi nilichomeka 60%.
Wow.
Nikaa Kenyatta sana. Kenye inaniuma hata kuja kuniona wakati nimetoka hospitali ama niko hospitali hajai kanyaga. Nikikumbuka pesa zangu nilikuwa nampatia yeye mpaka namwekea pesa ya pikipiki anunue pikipiki kusudi aache mambo kukaa hivyo.
Ndani ya Survivor Series na tuko naye Bi Hamisa Ibrahim ambaye ni victim wa gender based violence, na nafikiri tumesikia story yake. Ni story ya kusikitisha sana, na kuchomeka almost 60% ya. So ukakaa Kenyatta kwa muda gani? Labda 6 months, na hata siku moja hakuja kukuangalia.
Miezi 6. Yeah. Hajawahi.
Familia yako Hamisa iko wapi labda?
Familia wako Kibera lakini pia hawajiwezi vile.
Okay. So baada ya hii miezi 6 ulipotoka, Nini kiliendelea baada ya kutoka hospitali, Hamisa?
Familia walichoka na mimi, marafiki walinikimbia. Niko tu na mtoto wangu mmoja ndani ya nyumba. Yaani nimeishi na majirani mpaka hata majirani wote wamenichoka. Ikabidi niachie Mungu, lakini nashukuru Mungu pia hanitupi. Kuswali tu na kumuomba aniachi.
Na labda baada ya hiki kisa kutokea, yule bwanako yupo mtaani ama labda kuna ulijaribu kufuata vyombo vya sheria kutaka kupata justice, haki labda ama?
Mwanzo wakati nilipelekwa hospitali tulikuwa naye mpaka tukaandikisha statement, ikawa ameshikwa amewekwa ndani. Nikupelekwa hospitali na kuja kusikia eti ametolewa. Sijui sawa walihongana huko, mimi sijui ni familia ambao wako na pesa. Walihongana, mimi mpaka saizi mabarua zangu hata hazionekani. Nyumbani niliandikisha statement hakuna. Sasa mpaka mimi nimechoka tu nikaachia Mungu.
Kwa hivyo sasa hivi yeye ni mtu ambaye huwa unamuona mtaani yako Kibera.
Namuona mpaka hata wakati niko hospitali mimi ameoa. Harusi kubwa imefanyika na mimi naumia niko hospitali Kenyatta. Mpaka nampigia simu namwambia hata kuja unisaidie kuchanga damu, alikataa.
So imegeuza vipi maisha yako, Hamisa?
Maisha yangu imekuwa very hard mpaka hata maji ya kunywa hivi nashindwa. Mimi ni mtu nilikuwa nafanya kazi yangu, nilikuwa nafanya kwa bibi ya Vice President wa South Sudan. Sasa alikuja akaenda, kwanza ndo alinisaidia mambo ya kulipa hospitali, alinitolea 250,000 na ndo saa akaendaga. So maisha yangu imekuwa mbaya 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 mbaya.
Saizi Hamisa, siku yako inakaaje? Siku yako huwa iko vipi vipi yani?
Mi sometimes mi nikikaa hivi nikiona mtoto wangu hata nasikiaga tu kufa, yani nasikia tu nijiue. But mtoto wangu ako na miaka 7 ananipatia nguvu, ananiambia mama usijali, Mungu yuko, utapona. Achia kila kitu Mungu. Sasa mtoto ndo ananipatia nguvu. Nikisema sasa nikakufa saa hizi nani atabaki na huyu ikiwa nilikuwa hospitali mtoto wangu anateseka. Kajipatia tu nguvu, mi mpaka painkiller sometimes hukosa. Naumwa wakati wa baridi, nakaa tu kwa nyumba. Na survive na maji.
Kuna mashirika ambayo yanasaidia Hamisa katika visa kama hivi, labda umejaribu kufuatilia katika upande wa mashirika haya, labda kuona vipi utaweza kupata justice, haswa ikiwa ni familia ambayo ni ya watu ambao wanajiweza, Hamisa.
Tumejaribu. Kuna Sara, huyu Sara ndo anatufaitia sana. Sasa ndo tunaongoja mahali itafika sijui.
So saizi ni uamke asubuhi ukae tu kwa nyumba au kuna?
Kwa nyumba, Saa zingine nitoke tu nje nitembee tembee nione kama mtu hata kama yuko anipatie 20 bob ninunulie mtoto kitu ya kukula. Yaani kitu inaniuma, nilikuwa na kazi yangu. Hakuna mwenye ananisaidia, mimi ndo mama, mimi ndo baba, alafu mwanaume ameniacha hivyo. After leo mtoto wangu nilimuingiza mpaka shule, alikuwa anasoma na mtoto wangu. Inaniumizaga sana.
Pole sana Hamisa, pole. Ni
Naomba tu kama ni serikali nisaidie, mimi nataka tu anisaidie. Juu hata mkiona hii shingo yangu imeshikana, nafaa nifanyiwe operation. Hakuna mwenye anaweza nisaidia.
Pole sana Hamisa kwa hayo, na kama kuna well wishers pale nje, Sugar Boy, ambao wanaweza kujitolea kuweza kumsaidia Hamisa, I think tunaweza appreciate sana, kwa sababu ni kisa cha kusikitisha sana, na ukiangalia hizo bands na alafu ulikuwa sawa, alafu all of a sudden maisha inabadilika tu. Pole sana Hamisa, pole sana. So mtoto yuko how old saizi?
Niko na 7 years.
7 years.
Na sasa hivi unasema unaendelea bado na matibabu, kwamba hujakuwa vile kwamba ati umepona kabisa, kuna mambo maswala kadha kadha lazima ufanye.
Hii nyama ndani haijapona kabisa. Juu nimechomoka kuanzia huku, hii mwili mzima hivi mpaka kwa magoti huku.
Na huwezi kujishughulisha labda na kazi zozote kulingana na hali ambayo sasa hivi ulionayo.
Labda business naweza jikaza. Lakini kazi mzito siwezi.
Hamisa, labda kabla ya hiki kisa cha hii kusherehekea New Year, kulikuwa na vitu ambavyo ulikuwa umeona? Maanake kuna mahali umesema kwamba roho yangu ilikuwa imekataa. Kuna vitu labda ambavyo ulikuwa umeona ukaona kwamba kuna kitu kidogo iko off hapa.
Hakuna. Hakuna, tulikuwa tunakaa tu vizuri na kijana.
So alikuwa anakuja kwako mara nyingi?
Alikuwa anakuja kwangu.
Ulikuwa unaenda kwake? Hiyo mara New Year ndio ilikuwa mara ya kwanza wewe kwenda kwake, na ndio kisa kikatokea hiyo siku.
Akiniita. Yeah,
Na akikuja kwako hakuwa anakuelezea kile kitendo alichokuwa anataka kukufanyia?
Hajawahi.
Kwa hivyo kwa sababu ya wewe kukataa yale ambayo alikuwa anataka, ndo akakuchoma na hii stove na ikasababisha hizo burns zote.
Yeah. Yeah.
Wow. Pole sana Hamisa kwa hilo. Ni ngumu sana hata kwetu kwa kipindi cha leo mpaka maswali yanapotea aisee.
Labda tu unajua ni it's a very touching story yake Hamisa Ibrahim unavyoisikia kutoka Kibra, ambaye ni victim wa gender based violence. Jamani, alikuwa na mpenzi wake, sema jamani turuke mwaka pamoja, njoo kwangu, kwa sababu ya mahaba ye, jamani gumosi gupili akaenda kule, lakini kikampata kilichokimpata, kamwagikiwa na maji pale, akachomwa na mafuta ya stove, 60% burn almost, yani karibu mwili mzima sasa amechomeka. Sasa hivi sisi tunamuona hapa hali yake kweli, unajua ni mtu ambaye anapitia maumivu fulani na machungu fulani. Kwa hivyo mwenye yote ambaye ako pale nje, labda kama umeguswa, sisi wote ni binadamu jamani, ningekuomba tu pia Hamisa, kama unaweza tu pia kushare nambari yako ya simu labda, kwa sababu sisi ni Wakenya, sisi ni wana Radio Maisha, tunajuana na tunapendana.
No.
Yule ambaye labda atakuwa na roho tu, hatushurutishi mtu, lakini kama una roho labda ya kumsaidia angalau labda kuendelea na matibabu yake, na labda pia kufungua hata kama ni kabiashara kadogo tu kuweza kujikimu yeye na mtoto wake, maisha yaweze kusonga tu, pia tutaweza kushukuru.
Namba yangu ni 011
011.
2 2 4 2 0 63 8.
Omba tu iandike chini hapa niweze kuisoma vizuri, maana naona pia huko
07 Hamisa
11.
ni 011.
0711
Yeah, 011.
011.
20 42
Pole Hamisa, pole. Tupatie hii namba tu kwa kipole. 0 11 24 20 63 8.
011 24 20 63 8. Yeah.
0 011 011 24 20 63 8 mwisho.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hamisa ndo jina pale. So hivi sasa labda Hamisa ukitoka hapa bado utarudi tena Kibra.
Yeah, narudi Kibra.
Okay. Wow.
Story ya Hamisa ndio hiyo tumeisikia. Jamani ndugu zangu, my brothers, my sisters, my uncles, ni sisi kwa sisi. Hamisa ambaye pia ni victim wa gender based violence, 60% burns jamani. Ana mtoto wake mmoja wa miaka 7. Hawezi hata sasa hivi kufanya shughuli yote, labda tu kibiashara haja afungue angalau hata kama ni tuseme ni grocery. Ni biashara gani labda ambayo ungetamani sana Hamisa jamani?
Isiwe bora ni ya moto, hata kama ni maswiti barabarani. Hata nyanya, hata sukuma nitaweka tu.
Kwa hivyo ukiapandizia unaangalia kama budget ya kama pesa ngapi angalau itakuwa inaweza kufanyisha kwa fungua ka biashara kako kadogo kakuweza kujisukuma pia kimaisha Hamisa.
Hata 10 hivi itanisaidia juu kibanda pia inafaa nilipe.
0112 420638. Nimeisoma vizuri namba ya Hamisa. Yoyote yule ambaye labda imemgusa na anatamani at least kuchangia angalau kidogo tu, nambari ndio hiyo nakupea tena, 0112 420638 ndio namba yake Hamisa Ibrahim ambaye ni victim wa gender based violence kutoka Kibra jamani. 0112 420638. Anasema si ati anataka hata kikubwa, angalau hata 10,000 elfu ngapi aweze tu kujisukuma kufungua kibiashara chake kidogo ambacho pia ataweza tu kujikimu kusukuma maisha na yeye pia. Maana nikiangalia mimi namuona Tuko naye hapa studioni, naiona hali yake. Ni mtu ambaye kusema kweli anapitia maumivu mengi sana.
Hamisa, labda wakati ambapo tunamalizia malizia, uko na wito gani au uko na mawaidha gani kwa watu ambao wako katika mahusiano na labda wanadhulumiwa na bado wameendelea kukaa katika yale mahusiano, Hamisa?
Mimi naweza waambia juu mimi ya kwangu hakunionyesha, but ukiona mwanaume ameanza kukuonyesha maneno hivi, heri utoke tu mapema, ujitoe ya. Juu mwanaume sio ndugu yako, hamtazikwa kaburi moja naye.
Naam. Asante sana Hamisa Ibrahim kwa mawaidha hayo. Umesikia Sugar Boy, na ni both sides. Kwa kuna wanaume ambao wanadhulumiwa, hali kadhalika pia kuna wanawake ambao wanadhulumiwa katika mahusiano, Hamisa.
Yeah.
Na kauli ambayo nafikiri tutaichukua ni kwamba ukiona kwamba unadhulumiwa, toka katika hayo mahusiano.
Yeah.
Ukianza kuona zile signs, toka katika hayo mahusiano.
Yeah, unatoka.
Pole sana Hamisa kwa yale ambayo yalikukumba, na tuko pamoja.
Sawa.
Na namba ya simu tumechukua, tutazidi kuisema hewani kwa yeyote ambaye angependa kutoa msaada wowote ule kwa dada yetu Hamisa.
Sawa.
Sugar Boy imesema namba ni ngapi?
Namba ni confirm tu pia ndio inaleta Mwajuma Abdullahi.
Yeah.
Ndio hiyo inaleta Mwajuma Abdullahi, si ndio?
Yeah.
Ni 0112420638 ndio namba yake, na ukituma pale inaleta jina la Mwajuma Abdullahi, ndio hiyo hiyo bado ya Hamisa Ibrahim ambayo ndio victim wa gender based violence kutoka Kibra. 0112420638 ndio nambari yake ya simu jamani. So tunaomba tu yoyote yule ambaye itakuwa imemgusa chochote kile kidogo, it will go a long way kwake Hamisa, aweze tu kujisukuma pia na yeye jamani.
Hamisa, pole tena, na maisha bado yanaendelea Hamisa.
Yeah.
Maisha yanaendelea, tunajikusanya, tunasonga.
Sawa.
Isifike mahali pa kusema kwamba tunataka kujitoa uhai Hamisa. Kuna mtoto bado anakuhitaji Hamisa, na sisi tuko, tutazidi kushikana mkono Hamisa.
Sawa. Yeah. Sawa, asanteni.
Asante sana.